To my channel. And also press this bell icon.
Yes, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Agosti 3 mwaka 2024, tunaangazia taarifa zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kwa kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa katika kurasa za magazeti kutoka siku hii ya leo. Na nikukumbushe, ukiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutoka hapa katika channel ya Sanga TV. Na katika meza magazeti ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Msimbazi, pasipo kulisahau gazeti la Demokrasia sambamba na gazeti la Majira. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kunako gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika mchezo wa leo hii, mchezo wa Simba Day ambako ni kilele cha wiki ya Simba Day. Na habari hii inaandika ubaya ubwela Simba Day 2024 ambako kutakuwa na mchezo wa kirafiki Simba kuweza kumkaribisha APR ya pale Rwanda. Na habari hii inaandika hii ni tamasha la 16 la Simba Day tangu kuanza 2009 mpaka sasa hivi 2024, na mwasisi yake ni Hassan Dalali. Huku habari nyingine inaandika Alikiba ndiye msanii mkubwa ambaye ataenda kutumbuiza katika kikosi chekundu wa Msimbazi Simba katika tamasha hilo akisaidiana na Chino Wanaman pamoja na Joh Makini. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Benjamin William Mkapa ndiko ambako mchezo huo utachezwa majira ya saa 1:30 za usiku. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Baleke Boka mambo fresh katika kikosi cha Yanga Afrika. Baleke Boka mambo fresh katika kikosi cha Yanga Afrika, huku mechi ya pre-season ambako leo hii Jumamosi Azam FC kuweza kukipiga dhidi ya Rayon Sport majira ya saa 10 za jioni pale katika dimba la Almoro kule nchini Kigali, inaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Msimbazi. Habari kubwa katika gazeti hili la Msimbazi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha yupo Mutale lakini pia yupo Mukwala, wapo wachezaji wengine wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, yupo kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inaandika Simba Sport Club mambo freshi, Simba mpya ina surprise yenu hapo leo, ambako yadaiwa ni surprise ya ukweli, mashabiki jiandaeni kuweza kufurahia, linaandika gazeti la Msimbazi katika ukurasa 9. Gazeti la Msimbazi linaandika kazi kazi, chuma tayari kimeanza kazi, kazi kazi, chuma tayari kimeweza kuanza kazi. Huku habari nyingine inaandika masaa Simba na kazi ya kiume, linaandika gazeti la Msimbazi katika ukurasa 21. Gazeti la Msimbazi linaandika Fadel anataka rekodi mpya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye ni kocha mkuu wa kikosi hicho, huku adai kikosi cha vijana wake sasa kimejipata, aahidi kuweza kuwafunika Seven Uchebe pamoja na Gomez, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 21 na ukurasa 22. Huku habari nyingine inaandika mashabiki jiandaeni kuweza kufurahia, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9 na ukurasa 21. Gazeti la Msimbazi linaandika Joshua Mutale aivishwa mabomu, huku show show kesho tukutane Lupaso, show show ambayo ndio leo hii tukutane Lupaso, linaandika gazeti la Msimbazi katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Msimbazi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wananchi. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapo ikionyesha yupo Clatous Chota Chama, yupo Pacome Zouzoua, yupo Stefano Aziz Ki pamoja na Max Mpia Nzengeli. Na habari hii inaandika Yanga Yashusha silaha nyingine, Yanga yashusha silaha nyingine. Injinia adai usajili bado unaendelea, linaandika gazeti la Wananchi katika ukurasa 21. Gazeti la Wananchi linaandika mzuka wa Dube asikuambie mtu, awataja Chama pamoja na Aziz Ki. Huku habari nyingine katika gazeti hili linaandika tunapiga kwenye mshono, Maxi apewa kazi ya ulinzi usisote, linaandika katika ukurasa 6. Gazeti la timu ya Wananchi linaandika katika ukurasa 7 kwamba Gamondi afichua siri huyo Baleke ana raha kama zote, linaandika gazeti la Wananchi katika ukurasa 6. Gazeti la Wananchi linaandika tukutana Agosti 8 ambako Yanga yawatatumia Simba ujumbe mzito. Yanga yawatumia Simba ujumbe mzito huku yadai labda wasije wakija wanakula nyingine 4 plus, linaandika gazeti la Wananchi katika ukurasa 9. Gazeti la Wananchi linaandika Chama ajiapiza kuweza kufanya kitu mbaya Agosti 8, linaandika gazeti la timu ya Wananchi katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la timu ya Wananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stefan Aziz Ki hapo jana katika usiku wa tuzo, na habari hii inaandika Aziz Ki abeba tuzo 4 kwa mpigo, huku mdhamini wa ligi kuu aongeza ushindani, na Fadil aitaka na kuweza kuwaita mashabiki katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pale kuweza kujia katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku asema amekiandaa kikosi chake kuweza kuwafurahisha na kuweza kuwaburudisha mashabiki, ajivunia kikosi chake kuweza kuwa imara, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Nipashe linaandika Arteta, Arsenal inahitaji kuweza kuimarika zaidi, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Na nikiweka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa katika gazeti la Wamachinga Sport kunaandika Mgunda afurahia tuzo, Mgunda afurahia tuzo. Kagera yaongeza mkataba Namungo, Kagere aongeza mkataba na Namungo, huku Miquissone apania kuweza kupandisha Stand United, Mingange apanie kuweza kupandisha Stand United, huku Gamondi asema furaha itaendelea katika kikosi cha Yanga Afrika, na Msigwa makampuni ya wekezeni katika michezo, anaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 9. Arsenal, Real Madrid, Atletico Madrid wamtaka Rabot, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika Kibu D arudi kundini Simba, Kibu Dennis arudi kundini Simba ndani ya ubaya ubwela leo hii, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanahabari linaandika Simba yamtambulisha mdaka mishale mpya ni Moses Komara ambaye anatoka huko Horoya ya jini, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 21. Gazeti la Mwanahabari linaandika Arsenal wakaribia kumnasa Mikel Merino, huku Aston Villa kuweza kumnunua Lukaku, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21, ukurasa 6 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili inaonyesha Stefan Aziz Ki na habari hii inaandika Aziz Ki agawa tuzo zake, huku leo ni Simba Day, kesho ni Yanga na kilele cha wiki ya Mwananchi. Huku habari nyingine inaandika Tanzania karata nyingine Olimpiki leo hii, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 21. Alikiba John Makini kupamba Simba Day, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21, huku NBC yaongeza ushindani katika soka la Tanzania, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika leo ni Simba ya ubaya ubwela tu kila kona. Leo ni Simba ya ubaya ubwela kila kona. Huku habari nyingine inaandika kumtumbuisha miundombinu mipya ya kamari, huku Morocco Ayub Lakred apewa thank you, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 6 linaandika wadau wa soka wagawanyika, Aucho kukosekana kwenye tuzo.
Huku habari nyingine inaandika katika ukurasa 21 na ukurasa 12 katika gazeti hili ambalo limeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika siku hii ya leo, linaandika habari ambayo inahusu pasipo na shaka ni habari ambayo sio ngeni machoni petu, na habari hii inaandika Feitoto mchezaji MVP katika kombe la shirikisho, linaandika gazeti la Spoti Tanzania Leo katika ukurasa 6 na ukurasa 21. Na nikileka ndo gazeti la Spoti Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti la Mwananchi linaandika ziara ya Rais Samia Morogoro, Profesa Kabudi anavyomkosha Rais Samia, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Lakini pia linaandika awaeleza wananchi wa Kilosa anavyotumia ushauri wake huku akimpigia debe kila wakati ili kuweza kurejea katika kikosi chake, lakini pia kuweza kurejea watumishi waajiriwa karibuni. Lakini pia habari nyingine naandika aeleza wananchi wa Kilosa wanavyotumia ushauri wake huku akipiga debe kiaina akiwataka kumrejesha, aeleza magawanyo sahihi ya watumishi walioajiriwa karibuni, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Gazeti la Mwananchi linaandika katika ukurasa 7, mwanachama TLC afariki dunia, mwanachama TLC afariki dunia, huku yadaiwa kuweza kunufaisha vizimba kwenye masoko, wadaiwa kuweza kujinufaisha vizimba kwenye masoko, huku serikali inavyojipanga kuweza kudhibiti homa ya nyani. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika waziri taksi amsimulia magumu aliyopitia maishani na tofauti zilizopo wasanii wa vichekesho lakini pia na wasanii wengine wa mziki, limeweza kuandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe linaandika kuna shida ufuatiliaji wa mapato bandarini, kuna shida katika ufuatiliaji wa mapato bandarini. Huku habari nyingine naandika waandishi wa IPP Media wang'ara katika tuzo za umahiri waandishi wa habari, huku Rais Samia ahidi neema ya wakulima, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika katika ukurasa 7 kwamba uchaguzi TLC karatasi za kura zaongezwa, huku TLC waomba radhi treni ya SGR kuchelewa kisa hitilafu ya kama tulivyoelezwa hapo juzi. Lakini pia Biteko ng'ara katika mfumo wa kuweza kuingiziwa katika mashamba ya wakulima, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe nikileka kando sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Machinga, sauti ya unyonge, ndivyo ambavyo wenyewe hupenda kujiita. Na habari hii inaandika kishindo cha Samia Morogoro, kishindo cha Samia Morogoro azindua daraja la Begere. Mawakili wa TLC wachagua na kuweza kutoa utulivu mshindani na kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja wanashuhudia live kupitia hilo tukio. Lakini pia habari nyingine inaandika Chalamila ipongeza NEB kuweza kusaidia ustawi wa walimu, huku Waziri Kombo awamwakilisha Rais Samia kwenye uapisho wa rais mpya wa Irani, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili linaandika Rais Samia azindua daraja la Berga Kilosa, huku habari nyingine inaandika kurahisisha upatikanaji wa huduma za kijamii. Na habari nyingine inaandika Waziri Kombo awakilisha Samia uapisho wa rais huko Irani, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 3. Habari nyingine katika gazeti hili inaonyesha hapa na likiandika Tasafiki wapata viongozi wapya na Doto Biteko atoa maagizo matano kwa Wizara ya Kilimo 488 Mbeya, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika mkulima mfunguaji watu mkulima sema mfugaji watutuzane Samia. Leo tumeweza kuzindua kampeni ya Mwalimu Mvomera, huku habari nyingine inaandika ahimiza amani kwa viongozi Waweze kuchapa kazi, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6, huku Nchimbi aonya UWT kuendelea na makundi. Na habari nyingine anaandika Doto Biteko awatwisha jambo la kilimo na mifugo, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6 na ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti hilo sasa mikononi mwangu linaandika mwandishi Baba Levo, mwandishi Habari Leo kuzikwa ulongoni leo, huku habari nyingine inaandika wanafunzi 700 wakidhi vigezo vya ufadhili wa masomo, linaandika gazeti hilo la Habari Leo katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika leo Simba ni ubaya ubwela tu kila kona. Leo Simba ni ubaya ubwela kila kona. Huku habari nyingine naandika kumtambulisha mlinda mlango mpya Kamara, ambako Morocco Ayub Lakred apewa thank you, linaandika gazeti hilo katika kurasa 6 na kurasa 21. Huku habari nyingine naandika hii hapa ni kikosi bora cha msimu wa ligi 2024/25, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 7 linaandika wadau wa soka aliyewanyima Aucho kukosekana kwenye kikosi bora, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6 na ukurasa 21.